Kwa majina naitwa Nyangi Pasco, natoka Mwanza.
Ndio.
Mtume, nimekuja kumwaibisha shetani. Shetani ni mjinga sana.
Ndio.
Shetani ametaka kupokonyoa mafanikio ya mtoto wangu mdogo ambaye yuko kidato cha 4. Wenzie mpaka sasa wako darasani tangu tarehe 1 wanafanya mtihani moko mkoa. Yeye tulikuwa ndani tunapigana. Yaani mtoto alikuwa amechanganyikiwa, niliitwa shuleni, alikuwa boarding.
Anachanganyikiwa.
Mtoto amechanganyikiwa kabisa.
Ndio.
Na amefanya mahafali kwa imani nyumbani, tunamlazimisha na dada zake, lazima ukafanye mahafali. Maana hauna mahafali mengine zaidi ya haya. Tulimpeleka akiwa anavuliwa viatu, hadi cheti cha shule nilikifuata mimi kwa mgeni rasmi. Tumekaa pale nyumbani, mtoto amechanganyikiwa, tunajiunganisha, tunatumia maji na mafuta, tunakomboa nyayo, tunatumia maji. Juzi tunapanga kuja Kawe, mtoto akaonekana amepona kabisa, mpaka sasa tuko naye pale.
Mlimleta?
Tuko naye pale, yuko pale na dada yake.
Mwambie aje.
Lakia binti yangu, njoo na dada yako.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Kachanganyikiwa, ni wa kufunga kamba.
Na Yesu Kristo.
Destroy him in the name of Jesus Christ.
Mmefurahi?
Tumefurahi sana.
Njoo hapa na binti yako. Njooni hapa. Nasikia kuitwa na sauti yake. Anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Amen, amen. Hallelujah. Sikiliza.
Listen.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Binti alikuwa anasoma.
Shetani ni mjinga sana. Binti alikuwa anasoma na tangu ameanza form 1 ni division 1.
Anaongoza.
Anaongoza. Leo anataka kuniharibia binti yangu. Hakujua kama niko katika madhabahu hii.
Ndio.
Ameogopa kabla sijaanza hata safari.
Pigia Yesu makofi mazuri. Adui atajua uko kwenye madhabahu ya Mungu in Jesus name.
The enemy will know that you are the altar of God in the name of Jesus.
Adui zako watajua wewe una madhabahu.
Your enemies will know that you have the altar.
Wewe una madhabahu.
You have the altar.
Hebu sema wana madhabahu, nina madhabahu.
They have altars, I have altar.
Binti unaitwa nani?
Naitwa Rakiat Ismaili.
Nani amekuponya?
Yesu.
Wewe ni dadake.
Ndio.
Unasikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Alikuwa hawezi kusimama hivi.
Alikuwa hawezi, tulikuwa tunamfunga.
Ni vurugu.
Tunamfunga miguu na mikono.
Leo
Tunashangaa tulivyotaka kuja huku kupanga safari ya kuja.
mlivyoamua tu
Tulivyoamua tu kuja huku. Kesho, yani jioni, yani asubuhi ameamka anaumwa, lakini jioni yake tunapanga saa 2 tupande gari la kuja huku.
amepona.
Akapona.
Nguvu ya Mungu inaangalia nia yako, imani yako.
The power of God looks at your mind, your faith.
Kabla hujaanza, nguvu imeshaanza kufanya kazi.
Before you start, the power begins to work.
Weka mikono hivi. Utaenda kusoma na utafaulu na utafaulu na utafaulu masomo na maisha.
Amina.
Naomba mafuta. Pokea baraka za Mungu, nuru yako ikang'ae. Waliokuwa wanacheza nawe walishaangushwa tayari. Nenda ukaangaze, umebarikiwa. Ukafaulu maisha na ukafaulu masomo. Jesus name, na umebarikiwa in Jesus name. Nuru yako ikang'ae. Pokea baraka. Mungu ameitetea nyumba yako na wewe Mungu amekufungua. Amen. Nenda mkafanikiwe. Amen.